Haya, tumezungumza mengi, sasa tuhamie kwenye kazi mpya na tuanze na Lulu Diva. Ngoma mpya inaitwa Ona, kazi nzuri umemtupia pale Rich Mavoko. Kwa mimi nimetafsiri kama umetumia ama mmetumia ule wimbo kututhibitishia kwa mara ya kwanza kile ambacho tumekuwa tukikihisi kwa muda mrefu kwamba ama kukisikia kwa muda mrefu kwamba Lulu Diva na Rich Mavoko ni couple, wana uhusiano na unazidi kuwa mkubwa zaidi. Ni kweli kwamba Ona ndio mmetumia kama nafasi ya kututhibitishia?
No, hapana. Ona ni kwa sababu tu ni nyimbo ambayo tulikuwa tumeandaa kabla hata. Naweza kusema hata kabla nyimbo yangu ile Amezoea.
Oh.
Tulikuwa tayari tumeandaa tufanye kazi. Kabla hata hapo rumors zilikuwa zimeanza kutokea kwa sababu zimetokea toka kipindi cha Fiesta.
Fiesta, yes.
Yes. Ni kabla hata sijatoa Amezoea. Na tulikuwa tunataka kufanya kazi mimi na yeye. Cause mimi na Richard tunajuana long time, unaelewa. Lakini tulivyokuja, mimi nilipokuwa katika muziki ndo tukawa karibu zaidi. Lakini pia watu walishangaa tu ule ukaribu wetu, yani ghafla kwa nini Lulu na Richard wamekuwa hivyo, wamekuwa yani wanaonekana wote, wanakuwa ni sababu ule ushikaji, ni rafiki yangu, tunaongea vitu vingi, muda mwingi nakuwa naye. Kwa hiyo ilileta picha hiyo, na kwa sababu pia tulikuwa tunafanya kazi, kwa hiyo ilileta picha kwa nini wako pamoja, wako hivi, kwa nini kwa hivi. Kwa tulipoachia kazi ndio watu okay, tumethibitisha kwamba ni kweli, lakini ni tunafanya kazi. Yeah.
Sio wapenzi. Kweli.
Hapana, tunafanya kazi.
Eh? Ah.
Yeah.
Kwamba Lulu Diva uko single.
No, siko single.
Lakini mpenzi sio Rich Mavoko.
Siwezi kuongea chochote kuhusu hiyo mada.
Verified.
Yeah.
Wow, lakini message naona zinapendeza, ni zinapendeza kweli.
Nini?
Captions ambazo mnaziweka ukimpost yake kupost
Mimi nikimposti Richard.
yeye na yeye akifanya hivyo
Many times mimi nikimpost basi huwa naongea maneno ambayo nimeimba katika wimbo lyrics ndo naandika.
kwenye wimbo. Okay.
Kwa na hata yeye pia huwa akipost ile post yake alipost akaandika chumvi, kama chumvi jikoni nilipokuonja nikaomba poa. Yale ni maneno ambayo yako kwenye lyrics ya nyimbo.
Maneno kwenye mistari.
Yes, kwa sababu ilikuwa amepost nyimbo ilikuwa bado haijatoka. Kwa watu wakawa wanafikiria labda ni ameniandikia tu dedication maneno hayo sijui. Lakini ilikuwa ni maneno ambayo yametoka katika nyimbo. Yes.
Na kwa nini uliamua kuja na huo wimbo unaitwa Ona na mkaongea maneno ambayo saizi yana reflect Instagram kwamba nyinyi mna mahusiano?
Yes.
Ni tumekuja na wimbo wa Ona, yani hata kabla hata maneno hayajatokea ulikuwepo, unaelewa. Lakini as you know kwamba ukiwa na nyimbo muda mrefu, labda mkiwa mnataka kuitoa, kuna vitu ambavyo mnaenda kubadilisha, kuna mtu anaona labda aliingiza tofauti, kuna maneno kivi maneno anaenda kuweka. And by the way, this project ni naweza nikasema kwangu pia ni kubwa, mapokezi yake pia ni makubwa, watu wamepokea vizuri. Na vitu vingine kama mahusiano, sijui kusema nini. Nadhani hata watu ambao ni wa karibu wetu wanapenda sisi kuona tuko couple hivyo. Ni vitu ambavyo wanapenda.
Oh, yeah.
Na sisi hamna hata mmoja wetu ambaye ameongea kwamba
Kwa nini hamwafurahishi sasa kuwa official?
no, kwa sababu huwezi kumfurahisha kila mtu.
I see.
Yes.
Director wa video nani? Nimejaribu sana kuangalia, naona kama sioni jina.
Ni Niki Campus, yeah.
Nick, haandikagi jamaa kweli.
Niki andikagi yule.
Yeah.
Yaani anatuambiaga yes, hata sometimes anambia andika jina lako, anakuambia no, kazi yangu yenyewe itajiuza huko.
Nimejaribu sana kuangalia mwanzo mwisho sioni. Kwa mlisafiri alikuja.
No, au itakuwa labda mambo ya kodi nini.
Umeona?
Lulu Diva, tokea umeanza mziki, naweza kusema hii ndo project ambayo inakuja vizuri na ina tukiangalia, kwa sababu nao unaona audio na video vyote vina trend YouTube.
Yes. Yes.
Haujawahi fanya kitu kama hicho tokea uanze mziki wako. Sawa?
Yes, yeah.
Unafikiri ni kwa nini?
Pia nimekuja tofauti. Alafu kitu kingine naweza kusema ni wimbo mzuri. Na watu wengi hawakutegemea ile project yangu mimi na Richard, yani ile combination yangu mimi na Rich. Wategemea kwamba labda nikija nitakuwa mwenyewe, labda msanii mwingine.
Wao walichokuwa wanafikia katika akili zao ni mahusiano, wafanye yani watuonyeshe vitu hivyo, wakiona kitu tu cha kawaida wakibeba weke. Kwa hawakufikiria kwamba hawa wanaweza kufanya kazi au wako katika kazi. Kwa kilivyotoka kila mtu alikuwa interested kuweza kwenda kuangalia kwamba ni kitu gani. Na mwingine kwamba amekisikia ni kitu kizuri anaendelea kukiangalia, anaendelea kukifuatilia, anaendelea kukifuatilia. Then of the day unakuta nyimbo ndio ziko kwenye trending, nyimbo ipo mpaka audio ikafika namba 3 trending, which is kwa siku 2.
Yeah.
Yes.
Sasa tunacheza kwenye views ngapi?
Audio ilikuwa na 150,000 sijui na 50, kitu kama hicho imetoka.
Na video mpaka mchana huu nilikuwa naangalia kwenye 156,000 hivi.
Make hizo alikuwa anamtania hapa, anasema muda wote anachungulia views.
Yes.
I see. Sawa, tumezungumza kuhusu uhusiano, hizo hongera bwana kwa kupata watoto.
Shukran.
Hujasema lakini official mashabiki wakajua kwamba hizo wamepata watoto kwa kupitia Abela.
Yeah, mi huwa sometimes naona zikishajua familia zote za pande mbili na watu wa karibu, done, kwa sababu sioni umuhimu au sababu kubwa ya sababu sikuanza hivyo tangia naanza career yangu kuweka kila jambo ambalo linakuwa linatokea katika maisha yangu.
Yeah.
Kwa hiyo familia najua mama, baba, babangu, sio wazee wake, nani, we good, basi fresh, nimeona imetosha.
Yeah. Emmanuel na nani mwingine?
Enala.
Enala.
Oh.
Na nafikiri ni exclusive hapa. Sidhani kama kuna sehemu nyingine umesha kama amezungumzia na kukubali kwamba wale watoto ni wake.
This is very exclusive. Yeah.
Kwa sababu nimeangalia interviews nyingi umekuwa ukiulizwa unakataa masuala kama hayo.
Yeah. Hapana, sijai kukataa.
Okay, labda uko na feature hutaki kuongea.
Nilikuwa sioni umuhimu wa kuongea.
Okay.
Okay.
Oh, nice. Hongera sana hizo.
Shukran sana.
Na hongera pia kwa remote. Kwa fundi cherehani mzee mle ndani. Unapiga madude. Project tofauti sana na umekuwa ni mtu wa kubadilika. Sometimes unatupigia ngumu nyeusi kweli kweli. Sometimes unatuchanganyia kama hivyo.
Yeah.
Remote, tafsiri ya remote ndio ile ile ambayo tunakontrolia au?
Yeah, ilikuwa ni project ambayo mimi unajua nyimbo za rap hizi ninazo nyingi sana.
Yeah.
Na mara nyingi mara saizi na record sana.
Mm.
Kwa hiyo nataka nijaribu kufanya vitu tofauti na mi nataka nitoe somo kupitia hapa pia kama exclusive, au sio?
Yeah.
Imekuwa remote kwa sababu nilivyostukiza alivyonipigia simu, nilivyofika alinipigia biti za trap. Nikamwambia sitaki biti za trap. Nipigie biti ambayo unahisi hata kunifikiria kama naweza nikafanya.
Yeah.
Nataka nifanye kitu tofauti. Na nataka nifanye kitu tofauti kwa sababu mimi ni mfanyabiashara wa muziki. Akanipigia ile beat ambayo ni kama Afropop. Nikamwambia mimi nataka hii beat ya. Au sio? Chorus nili freestyle, sikuandika. Na nili freestyle kwa sababu nimetumia remote kama mwanamke anani control, sababu inaitwa remote control, au sio? Na nimetumia zile elements ambazo ziko pale kwenye remote kuapply sasa kwa hiyo kila line ambayo nafanya ndo mwanamke wangu ananifanyia, au sio? Nimetumia play, pause, switch on, switch off, rewind, forward na vitu vyote ambavyo viko pale kwenye remote. Kwa nakuwa nataja kitu na refer kama mpenzi wangu ndo ananifanyia hivyo, lakini yeye ni kama remote control, au sio? Na nimetaka hivyo kwa sababu mimi nimeanza muziki, yani rasmi kabisa mimi nimetoka mwaka 2009. Sawa. Hii ni 2018. Muziki, aina ya muziki ambao nimeufanya mimi kama nimeanza 2009 na watu ambao walikuwa wananisupport kuanzia 2009, kwa sababu maximum kabisa yani kwa takwimu zilizo sahihi kabisa nimeanza kurap 2005 wakati niko shule. Kwa hiyo mashabiki wangu walikuwa wale ambao nakuwa nao tangia shule, wananishangilia katika mziki wangu na wanakuja pale wananiambia unaweza, nikiandaa nikiitwa kwenye matamasha wanakuja. Kwa hiyo hiyo sasa jamii ambayo nimekuwa nayo na ilikuwa inanishangilia ndo najitazama mimi saizi nilipofika. Mimi na nini nyuma? Mimi na majukumu mengi sana nyuma. Basi na wale rafiki zangu niliokuwa nao ni hivyo hivyo. Ina maana kama ni wasichana niliokuwa nao wengi wameolewa, wana watoto. Kama ni wavulana wanaume kama mimi wameoa, wana mambo yao mengine. Narudi sasa kwenye remote hapo. Kitu ambacho nimelenga sana kwa ajili ya kufanya remote generation ambayo naifanyia mziki kwa saizi. Generation yangu mimi ndo tumeshafika hivi. Na hata nikiwa na show labda niseme sehemu fulani, anaweza asije kusupport, si kwamba hataki. Kuna vitu vimembana. Show zinafanyika labda Jumapili. Hiyo jamii niliyokuwa nayo sasa mimi ndo katika majukumu, labda kesho anatakiwa aende kazini, Huyu kesho ana biashara zake inabidi akafungue. Kwa hiyo generation ambayo tunaifanyia huu muziki wa saizi si tofauti na generation ambayo nimekuwa nayo mimi, ni tofauti kubwa sana. Saizi kuna watoto wengine wapya wengi wamekuja, na ndo kama hivyo utakutana na mtoto wa kiume kapiga labda jinzi na mbana, akaweka rangi na nini. Sio kwamba wanakosea, ni season yao. Hata sisi kakati wetu kuna vitu tulikuwa tunafanya, labda kina Professor J walikuwa wanaona madogo vipi hawa wanafanya vitu gani? Kwa hiyo sababu ya kutengeneza remote, nimeangalia generation na aina ya muziki ambao watu wanapenda. Tunafanya research, mimi naenda kwenye sehemu za starehe, naenda wapi, naangalia miziki ambayo inapigwa na watu wanapenda. Ni kitu ambacho ndo nilikuwa nataka kulenga, na ni moja kati ya project yangu ambayo imenifanyia mimi maajabu ambayo sijawahi kutegemea katika project ambazo nimetoa. Nimeona oh, sasa kumbe unakuja kugundua kwamba ulikuwa unajichelewesha. Umeshaelewa? Na unakuta tafsiri nyingine zinakuja, hizo wana wamebadilika na nini na nini, na inakuja mtu fulani anakuja kuisema hivyo as if, kwa sababu video nikiangalia video ina wiki moja ina viewers almost 120,000, ina likes 1400, ina dislikes 60. Ina maana kama bungeni hiyo hoja inapita, tumeshinda.
Yeah.
Of course.
Au sio?
Yeah.
Kwa hiyo mimi kuna vitu vingine huwa sitaki kabisa kushindana na watu kwa maneno au kwa kusikia. Mimi naona yo we winning sasa. Au sio?
Yeah, sure.
Kwa hizi takwimu zangu, na ikiachana na namba ya YouTube, nikisogeza kwenye media kama TV na radio, kipindi wimbo wangu unachezwa na idadi ya Watanzania wengi sana nawafikia. Ina maana kama video ikichezwa mara tatu mimi video yangu katika TV fulani, done deal.
Yeah.
Katika unajua kabisa tuko milioni 50, tunaweza tukawa saizi tumewafikia watu milioni 30 au 18 au 20, au sio? Kwa hiyo tunaenda vizuri, unaona kabisa kwamba napiga hatua. Kwa sababu ya kufanya remote ilikuwa ni kwa ajili nilikaa nikafikiri, nikaona track zangu za nyuma nilifanya Rafiki, ni real is the boom bap rap.
Yeah. But
Nimekuja nimefanya Tusiwatese, nimeongea matatizo ambao wanawapata wamama wajane baada ya kufiwa na waume zao, au sio? Ni rap, au sio? Nimekuja nimepiga remote, ni wimbo ambao ni afro pop ambalo lina dance, lakini nimerefer pia remote, nimemrefer msichana wangu kwamba ananipiga play, ananipiga rewind, ananipiga forward na kuna nini.
Abela huyo.
Sasa hiyo ni tafsiri yako wewe.
Okay, muda umetupa mkono, na nichukue general suggestion ya mwisho kwamba kazi nzuri na wote mmebadilika, na hizo na historia kubwa na wewe tangu uko sekondari, unajua unatoka mbali sana na haujawahi kukata tamaa.
Yeah, for real. For real, for real. Long time. Long time.
Lulu Diva tangu unaanza hujakata tamaa, umekatisha tamaa, lakini you're still pushing, sio? So big up sana kwa hilo. So tumalizie na maswali matano chap chap.
Yeah.
Mimi na maswali matano, jibu kwa ufupi sana, na Chris atakuwa na maswali yake matano, jibu kwa ufupi sana, au sio? Chris, unaanza au naanza mie?
Anza tu bro.
Okay, naanza na Lulu Diva.
Yeah.
Umewahi kumfumania mpenzi wako?
Yes.
Wow.
Nishawahi.
Ilikuwaje? So Diva, tufafanulie tu hilo swali namna ambavyo mlifumaniana.
Kwa nienda kumtembelea nyumbani kwake. Nimefika nyumbani kwake, usiku imefika tumelala. Wakati sasa watu niko usingizini, usingizi mzito, kumbe kuna mtu aligonga, akaenda akafungua. Sasa akawa katika mazungumzo yao akawa anaagi kwa sababu akawa anaogopa mimi niko ndani afu nitasikia. Kwa hiyo msichana akawa anataka kuja chumbani kujua nani yupo, kwa sababu anataka kwenda chumbani, mwanaume anamkatalia. You understand?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nikawa nasikia kila kitu na mwanamke anaita vurugu, nikasema nikitoka hapa kidevu sina upua. Yaani siwezi kutoka. Kwa lakini the end of the day mwanamke kaja kaingia kule chumbani, kachukua vitu, kachukua laptop, kafanya vurugu, maana nilishia tu nimejikunyata hivi. Siji, yani manake hata kama mimi ndo muhusika, lakini kwa the way ambavyo yupo hapo alikuwa amelewa, yani vitu kama hivyo. Kwa nilikuwa very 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 disappointed, na hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya mimi na yeye kuweza kuachana.
Okay.
Nice. Kwa nini Diamond Platnumz anakuita shemeji?
Sasa sikulijibu hilo swali.
Kwa nini?
Si no comments tu. Yani sina comment yoyote.
Yeah.
Tunaitana hivyo.
Okay. Sounds great.
Okay, naenda kwa Izzo. Umeshawahi kushikishwa mimba na mpenzi wako na ukahisi kabisa nao hapa nauziwa mbuzi kwenye gunia?
Hapana.
Nice.
Sija.
Chris?
Okay, nataka kufahamu unaamini kuna wasanii ambao ni masnitch na wanakusnitch wewe?
Hiyo kujua ni hapana, kwa sababu hiyo inakuwa kwenye mzunguko wa maisha yote. Ukizungumzia wasanii inakuwa iko kama inalenga watu fulani hiyo vita, Lakini kwenye maisha hivi vitu vipo hivyo.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo haitegemei uko wapi. Unaweza kuwa ni msanii kazini wapi. Yeah, unaweza kuwepo.
Na nimeongea hivyo kuangalia nyimbo yako Rafiki, that's why nimekuuliza hilo swali.
Yeah, Rafiki niliimba kwa sababu ya ni ujumbe, unajua.
Okay.
Yeah, mara nyingi napenda kuwa na content ambayo kila mtu anaweza akashare na mtu.
Sounds great.
Yeah, kwa hiyo Rafiki ilikuwa nilikaa, nilitafakari, niliona rafiki wa kweli ni yupi.
Okay.
Yeah. So niliangalia content tu.
Lulu Diva, umewahi kumwomba msanii collab afu akakataa?
No, hapana.
Haijawahi kutokea? Una bahati hizo?
Hapana.
Wote mna bahati.
Back to you, Lulu Diva. Kitu gani upende mashabiki zako wakizungumza juu yako?
Mahusiano yangu.
Oh yeah.
Kwa hiyo maswali haya yalikuwa yanakukera kweli kweli. Samahani, kumradhi. Okay, mimi naenda kwa Izzo. Izzo, ushawahi kupigika hadi ukakosa kabisa mkwanja wa kununua msosi, yani hujui kama utauona?
Yeah.
Mwaka gani?
Hivi vipindi vya katikati hapa.
Okay.
Yeah, hivi hivi tuna majina yetu haya.
Okay. Kipindi ujenzi unaendelea.
Yeah, haya ujenzi ushaisha. Yaani inatokea rumba kali yani, rumba kali kabisa.
Wewe? Okay.
Unakuta wana kusave na sometimes hata sio wasanii.
Yeah.
Yeah, washikaji wengine unaona cheki bana, life man. Yeah, ni maisha yani inatokea kabisa, unakosa msosi au ukosi msosi, unalala umekula nini, ila kesho unaamka unaona ngoma imegoma kabisa yani. Kwamba hii ngoma nzito. Yani unaweza kuwa una kimeo, labda una kimeo chako unasubiria labda ulipwe au sio?
Yeah.
Na promise ilikuwa labda ni kesho. Ukapiga simu jamaa bashiki simu, au unapigiwa bana kuna vitu viliingiliana labda tucheki kesho kutwa, na umeamka una kitu kabisa. Lakini Mungu bwana huwaga yupo, unashangaa tu. Yeah, unaweza mtu akakupiga tafu, baada ya muda kadhaa mambo ya kidogo ukaona naweza nikaishi wiki. Kwa hiyo ishatokea.
Kitu gani huwezi ukakifanya bila idhini ya Abela?
Hamna kitu ambacho naweza nikafanya bila idhini ya Abela, kwa sababu Abela mimi ni mshikaji wangu, au sio maana? Tumezaa sawa, hamna shida, lakini mimi kitu ambacho siwezi kufanya ni kitu ambacho siwezi kufanya bila idhini ya wazazi wangu, au sio? Kwa sababu as long as najua ninaposimama, yeah, nitashirikisha tu, lakini siwezi bana hiyo usifanye hichi. Hapana.
Sounds great.
Mimi namalizia kwa hizo. Umeshawahi kufanya collab au umeshirikishwa au umemshirikisha mtu, then ukaweka verse kwanza, baadaye ukaja ukaisikiliza, jamaa shaweka yake, ukasema jamaa mzoka ukanigalagaza, nifuta niweke tena upya?
Hapana, mimi sijawahi.
Bado eh?
Yeah, sijawahi, lakini naonaga hizo zinatokeaga hizo.
Yeah. Okay.
Watu wanarudi hata mara tatu.
Yes.
Ushawahi kutoa mimba?
No.
Okay.
Bana, niwashukuruni sana Lulu Diva pamoja na Izzo Bizness Biashara kwa
Yeah.
Shukran sana, shukran sana.
kanasi hapa leo.
Shukran sana. Shukran sana, na hata mimi nitoe big up kwenu bana, mapinduzi haya.
Support kazi zao. That's it.
Oh, yeah.
Yeah, vitu ambavyo tulikuwa tunakosa hivi wasanii.
Sounds dope.
Yeah.
Kwa hiyo tunavyoona hivi bana, tunashukuru kwa sababu najua hapa hata kabla interview kuruka video zetu zitachezwa. Kwa hiyo utaangalia viewers tena.
I see it. But thanks sana pia kwa wewe ambaye umejumuika nasi katika episode ya pili ya SNS and Wanene Special.
Yeah.
Majina yetu SK Tura, Wizi Skywalker, nipo na Chris Favors.
Yeah.
Mpaka siku nyingine tena hapa hapa katika hivi viti vyetu.
Yeah.
Kwa heri.